Ilikutana na Niva Super Mario. Nakumbuka kwamba Niva Super Mario aliingia katika headlines baada ya mama mtoto wake kumshtumu vitu vingi sana na pia kuongelea ugomvi wao. So kwa upande wa Niva Super Mario tunayo kwenye Clouds E akiweka kila kitu sawa.
Halijaathiri kazi zangu, ila limeathiri mimi. Kombo kuna mabinti wengi sana, unajua kama goli liko wazi hivi sasa kila mtu anataka kugombania kushinda ile awe ndo number one. Lakini mimi naweza kuwaambia watu kwamba mambo yote yako BAKWATA na kila kitu kitakuwa sawa as soon as possible, kwa sababu mimi napenda mwanangu akae na mama yake na akae na mimi. Na zile tabia za kusema mke wangu mimi sina, na nakutana na wasichana wengi sana ambao wanasema Niva, hata kama mkeo hataki sisi tuko lazi hata kila sekunde kila dakika, lakini mi sifurahii ile hali, mi sipendi promo, mimi sipo kwa ajili ya promo. Na pia hapa ndo hata ndani kidogo nimetoka kuzozana na wageni wangu kutoka Rwanda. Wao wanataka kumchukua mtoto wangu waondoke naye Rwanda. Still mimi sijashindwa wala sijafeli kumlea mwanangu. Still hata dada yangu Irene Uwoya kanionyesha appreciate kubwa sana Irene Uwoya. Ya kusema Niva, naomba basi mwanao nikae naye mimi. Najua Irene anaweza kaishi na mwanangu fresh, lakini pia still sijafeli. Niende kuomba radhi tu, niombe radhi wasanii wote wa Bongo Movie waliochukia, walioumizwa na tukio. Niwaambie kwamba jamani, ndoa ina shida na raha. Kipindi hiki cha shida basi pia tufurahie kama tulivyokuwa tunafurahi kwenye raha.
Hii ndoa ilikushinda wapi Niva? Kwa sababu ilianza moto moto.
Kuna mdudu mtu tu yule mamdogo basi, lakini kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa okay.
Kuna watu hawajapenda ulivyokuwa umeongea na kama ukamponda ukatumia maneno mazito.
Kwa sababu kanichokoza. Mimi kanichokoza yule mama, wamenichokoza. Mtu yoyote aanzaye anaonekana sio mkorofi, bali amalizaye ndo anaonekana mkorofi. Still mimi nimechokozwa. Na kuna baadhi ya mashabiki wako wanauliza why Niva unakaa kimya, wewe hujawahi kumponda mkeo, unampenda mkeo sana. Still umempromote mkeo, tunapenda kapo yako wewe na mkeo. Jibu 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 jibu, kila mtu jibu, wengi wape, ndio maana nikajibu, lakini still sidhani kama kutakuwa kuna kitu kingine chochote kibaya tena hivyo.
Inaonekana Bwana Niva ashakum si matusi, unapenda sana tendo la unyumba
Yeah, mimi sasa si nimeoa, kwani kazi nikishaoa jukumu lake ni nini?
kinyume na kawaida,
Sio kweli, hakuna kitu kama hiko. Mimi mtoto wa Kiislamu. Sio kweli, mimi mtoto wa Kiislamu.
wanakusingizia.
Wallahi na hapa thuma na nimekunywa pombe haramu. Sio kweli.
Neno ambalo unaweza ukawaacha mashabiki wako kuhusiana na wife wako, bado ni mke wako kwanza,
Yeah, sijatoa talaka. Yule hata akifa sasa hivi mimi ndo napanga mazishi. Hata afe sasa hivi pale. Lazima watasema kwanza mume wake yuko wapi. Kwa hiyo nitasema nazika mimi mwenyewe, nachagua watu wa kwenda kuzika. Mimi hata nikifa sasa hizi, hata kama yeye anataka, ataulizwa ehe, mume wako kashafariki. Lazima atakaa eda kwa dini yetu.
bado unampenda.
Sasa nawezaje kumshukia mke wangu? Nimemgharamia vingapi, nimetoka naye mbali kiasi gani, nimemnenepesha kanenepa, ana afya nzuri, anaishi maisha mazuri. Sasa hivi kule anaishi maisha ya shida na nini, familia yake, babake mzazi na watu wengine wote.
Mara mwisho kuongea naye lini?
Leo
Neno la ambalo ungependa kushare naye kupitia hii interview?
nampenda tu.
Okay.
Mimi ni mmewe, atafanyeje?
Inaonyesha kuna mtu anawagombanisha.
Yeah, of course iko hivyo. Unajua ndoa yote lazima kuwe kuna mnafiki pembeni.
Ni nani wewe?
Mama mkwe, mama mdogo, mamake mdogo. Yeah, yule mama mgonjwa mgonjwa yule ndo mnafiki yule.